Ambayo nyumba moja ni ya Triza. Na ako na furaha ndio.
Wow. Daktari malizia kwanza juu amefurahia yake yote. Ehe. Nyumba moja unapea Triza.
Hiyo nyumba ya Triza inarudi kwa Fred. Ndio.
Inarudi.
Nyumba ya Triza inarudi, yani nyumba yangu imenirudia.
Inarudi kurudia. Ndio. Haya.
Inakurudia aje?
Ah, wewe nyamaza.
Inarudi aje?
Haya.
Asante sana daktari.
Sisi tuna
Uendelee
Ndio.
solve hapa.
kufurahia.
I thought
Daktari. Ulikuwa
Haya, namba 2.
Yes, daktari.
unafurahia ruka sasa.
Tunaingia kwa stakabadhi ya pili ambayo ni nyumba ya Charlene. Pia hiyo inarudi kwa Fred. Hapa hakuna mchezo.
We, niliwaambia unakula chenye
I love your work, daktari.
Ndio.
umevuna.
Huyu amefaint bana.
Kila mtu apate yake.
Hatukuja mchezo.
Wacha
Haya, hapa
Huyu amefaint bana huyu.
Yes.
kuna logbook ya gari. Hii ilikuwa ya Bahati. Anajua sasa anafurahia. Nataka kumpatia, ndio hii.
Gari yangu.
Shika, hakuna, inarudi kwa Fred.
Gari yangu.
Mwecheche.
Hakuna kitu.
Na si I thought tuna solve hapa hizi maneno.
Ndio, hakuna.
Una solve nini wewe?
Unachekea nani? Acha ufala bana.
Una kitu. Hizi ni zangu bro, una kitu. Si unajua una
Sina kitu na gari yangu.
Haya.
yako.
Umetoa pia logbook kwanza.
Ulisema gari haisongi.
Namba 4. Mama yake amekuwa akiteseka. HK, sijui kama unajua hivyo.
Pasta ndulubuto mwana wesomero.
Mama yake amekuwa akiteseka.
Pasta ndulubuto ndi mwana wesomero.
Mama huo mtoto.
Hata wao walikuwa wanataka kumuua.
Izote zimeenda, izote ziwero, chose chichire, chichire.
Ndio, walikuwa wanataka kumuua. Hata Bahati. Hata Bahati.
Daktari wanaimba nini?
Mama
Wanaimba.
Ati chosi sichire, oh mali imeenda.
pasta ndulubuto ndi mwana wesomero.
Ndio. Hawaamini.
Ye mama pai.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, niko hapa na Charlene. Hey, hello.
Hello.
Why are you doing like this?
Hey, mimi niko na furaha.
Kuna furaha?
Leo tulia na kupanga.
Unafanya nini?
Hata kwanza kamera ni ya nini HK?
Cameras for record purposes.
Ha.
Unajua mimi lazima
Ami leo nakupanga. Kwanza nina nyege.
Hatuna nini?
Niko na nyege.
Nyege. Nyege ndio nini?
Nyege yani niko na kutu.
Kutu.
Hadi unaona last time ukitupata pale na Baha nini? Imagine hakuna kitu tulifanya. Kwanza nataka unisaidie.
Nikusaidie aje?
Bora usiite daktari.
Sijakuelewa. Unataka nikusaidie na nini?
Si kile kitu yenye unataka mimi nitakupea tu.
Utanipea?
Wewe niambie tu unataka nini uone? Unataka nini?
Watu wangu nishike ama niwaache?
Shika. Shika.
Watu wangu sitaki dhambi.
Bora tu nisaidie, but then niko serious.
Uko serious? Okay, unataka nikusaidie, niambie kitu nataka nikusaidie.
Sina, unajua tu kenye nataka.
Mimi sijui.
Nataka nyumba.
Nataka nyumba.
Gari, yani kila kitu. Na nikupe style yote moja yenye unataka. Wewe niambie tu nini unataka.
Kitu mimi nataka.
Niambie tu kenye unataka.
Okay, acha nikuelezee. Mimi nataka ukuwe mtu mzuri. Na kwa kuwa mtu mzuri namaanisha, unajua kuna wakati niliona ukifanya uchawi kidogo, daktari akakuja akasema mtoe ile vitu ya ndani.
Tulia HK.
Ngoja.
Hautaki nini?
Nini?
Scorpion kadunga?
Hiyo ndio gani?
Kufa mende zikwa mbinguni utaki? Hebu angalia vizuri. Bora usiambie Freddy. Usiambie Freddy eh.
Nisiambie Fred.
Niangalie bwana.
Hebu onyesha kwanza fans wangu hapo wasikie vizuri.
Angalia. Amuoni? Bora usiambie Freddy.
Nisiambie ati unataka kunipea scorpion mbinguni.
Nitakuzungushia. In fact, I'm very good in bed.
Situfanye hapa saa hii.
Kwani unangoja? Unangoja nini?
Teremsha.
Si ndio hiyo?
Watu wangu mimi niko tayari.
Like, hey, HK. Huyu kwani amejileta tena huku? Nini mbaya na wewe?
Wewe unaona nini? He. Kwanza umekuja kufanya nini hapa?
Mimi nimeona tu una nini hivi. What's wrong with you?
Shida yako ni? Shida yako ni nini?
Scorpion kadunga mbinguni.
Tumezoea, wewe amezoea.
Kama ulipewa kazi ukashindwa shida yako. Shida yako ni nini?
Kwani umekuja kupembelezana huku ndio usaidiwe na nini?
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini?
Amekuja kupembelezana huku ndio usaidiwe na
Nimebemba, umesikia wapi nikibembelezana?
Acha niwekee hii bro.
Umesikia wapi nikibembelezana?
Wewe nani sijakuona nimetoka huku nikikuona.
Umeonea wapi? Kama umeona mazingira, umeonea wapi?
Mpaka unafanya hivi kwani sija imagine hainishtui.
Hiyo inakuhusia nini? Inakuhusia nini?
It is just validating that you are very bad.
Pambana na hali yako.
Ha? Hebu sasa sema
Pambana na hali yako.
Sasa kuja hapa.
bro anafanya nini huyu? Amekuja hapa kufanya?
Sasa ulikuwa unasema utanipea staili zote.
Hey.
Kwani ilikuwa lazima afunania asikie? Cheza chini bwana.
Sasa si umwambie pe.
Huyu ninamwamini hawezi fanya hiyo mambo.
Mwambie akupe mali.
Si anajua.
Fred, si upewe mali yao,
Wewe nipe
Mali
mali yote.
mali.
gani?
Pewe mali.
Kuna mali gani nakupea?
Pewe mali.
Unanipea mali ama unipei free?
Umeona
Mali gani unataka nikupee?
By the way, niko serious.
nimekutetea? Umeona nimekutetea?
Mali gani unataka nikupee?
Unanipea mali ama unipei?
Si umeona nimekutetea?
Mali gani unataka nikupee? Mali ni nyingi.
Freddy, peana hiyo mali yote.
Anipea mali, mwambie.
Siwezi kupea.
Peana mali.
Pea mali bwana.
Aya, nitakupea.
Hey.
Tuone kama siwezi kupea mali.
Unanipea saa ngapi? Unanipea saa hii mali.
Ya nini?
Unanipea saa hii mali kijana.
Oh, nikakuwa kijana.
Umekuwa kijana. Kwani si utanifanya?
Uone sasa hivi la coincidence iko.
In fact nataka ukufe.
Haya, fanya hivi.
Sawa sawa.
You have my support. You have my support.
Angoja.
Kwenda kusema.
Fanya hivi. Si unaringa.
Utanifanya nini?
Chukua simu ufanye transaction yoyote.
Simu gani? Mimi sasa unishtui Freddy.
Najua hauna any.
Unaona hiyo hata uite daktari afanye nini?
Hauna any.
Au unishtui mimi?
HK angekusaidia. Hata vile ulikuwa unasema sijui nikupee, nilikuwa nasikia umpe nini?
Kwani akosaidia nani? Muulize akosaidia nani sahi?
Haya, akosaidia yako, acha akupee
Sahi niko saidi
Akosaidia niko saidi
kitu nataka. Haya.
yake.
yake.
Mpe kitu nataka.
Niko saidi yake watu wangu.
Anajua kama hujui kitu
Wacha akupee.
Apewe nini?
hujui.
Sawa.
Si nilikupea chance ukakosa kutumia.
Freddy, peana vitu zote hapa sahi.
Nilikupea chance.
Hizo ni kelele za chura ambazo hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Nilikupea chance. Niangalie kijana, angalia.
Siwezi ona hizi.
Angalia.
Siwezi ona hizi.
Hii ni nini?
Hii nimezoea.
Hii ni nini?
Nimezoea, sitaki.
Hii ni nini?
Sitaki.
Na usitake. Ndio maana nimekuja kuongea na HK.
Si ndio?
Huyu naye shida yake kila siku.
We ni nini? We na we Hey.
So, anyways,
Nimekuja kuongea na HK.
Ona hadi si daktari I thought anakuja hapa nini?
Ulikuwa umepanga na yeye akuje.
Hata acha akuje.
Si mulisema anakuja
Akuje akusaidie nini?
Doko anakuja.
tuko na maisha hapa. Kwani tunafanya nini hapa?
Akusaidie nini?
Mbona tuko hapa?
Doko anakuja upatia hawa watu mali yao.
Kwani tuko hapa kuangalia?
Mimi niwapee.
Najua wewe uwapee mali yao
Anakuja kunipea mali yangu.
Acha tu kitu mimi ninajua
waende.
Unajua nini?
where I am now, I'm very comfortable.
Comfortable about what?
Daktari, wewe hataki kujua kama uko comfortable sawa.
He's really working to make sure that my properties are very safe.
Sisi tumekuja hapa
No
Not
na one thing.
problem.
for you, for us.
Oh, for us.
Sisi na
Yeah.
Me and who?
sisi.
Mimi na Bahamu nioni.
Si tuliagree unanipea live.
Wewe na wewe tujamalizana na wewe.
Hatujamalizana.
Kai, naona vile nikiruka njia ama kiruka nini?
Nyuma ya tent.
Ulikuwa unanipea mimi ndio ushafika kwa Baha.
Wewe si unajua mambo yetu HK, tulia.
Kwa Baha. Na si ulikuwa umesema hiyo siku amuku nini unaona? Hata kwa
Hakuna kitu tulifanya.
Ulisema alisema watu wewe unafanya polepole hata sikii kitu.
HK nimekwambia ni niko na nyege.
Nani mimi? Nafanya polepole tena.
Sikia.
Really?
Hakuna huyu anafanya anasema mambo zake ba. Tulia.
Ai, hapana.
Tulia.
Alisema anataka kunipea live.
Mimi kitu yenye nilisema Freddy ajui chochote.
Oh.
Sasa ni wewe.
Oh, huyu mimi.
Sasa hiyo ni mahali umekuja ama kudiscuss kuhusu kufanya mapenzi hapa?
Mimi sijui kitu hata
Kwa shida, si umetaka kusikia ukweli?
Anyways, naona mwenzenu amefika pia.
Okay. Haina
mimi
Ndio huyu.
shida.
sijui kitu na vile nilitoa maji.
So mumeagree umeagree mkuje in peace, ndio?
Oh.
Karibu sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fine?
Kabisa.
Kwani huyu pia amekuja?
Nimeambiwa leo mnaniletea siaka siaka.
Kabisa. Muonyeshe mama. Siaka siaka.
Sasa unasikia aje vile mambo ilienda mrama?
Leo ni mbaya.
How do you feel by the way?
Mambo ilienda mrama.
Unaniongelesha?
Mlisema mnataka doctor, daktari anakuja.
Kwani unajifanya ulikuwa unataka?
Nataka daktari na leo daktari lazima akuwe HK tumeongea na wewe umesema
Akuje kuwa side yetu.
Lakini si wewe ulisema hata daktari asikuje.
lazima akuwe saidi yetu.
Akuwe saidia?
Si ulisema asikuje?
Doka kuwa side yetu leo.
Akuje lakini afanye mambo ya maana.
Huyo daktari
Saidi yetu
Mambo ya maana.
hajawahi kuwa mtu mkora.
arudishe mali.
Wacha akuje.
Na wewe side na wakora.
Mkora, hakuna nani ni mkora hapa?
Mimi nataka daktari akuje apee hawa watu mali yao.
Nani ni mkora hapa?
Kabisa.
Sawa.
Si ndio? Si daktari awapee mali, si mnataka haki yenu.
Wacha akuja wapee. Wacha akuja wapee haki yenu.
Mimi kama HK, I want to make sure mnapata justice. Huyu jamaa alichukua mali yenu kwa nguvu, nyinyi mpate haki.
Haki itendeke
Okay.
Si hivyo iko sawa?
na mimi niko sawa na mchukue huyu.
Nataka haki itendeke by the way.
Haki itendeke.
Haki itendeke kwa mwenye itatendekea, mwenye alikuwa anafanya.
Na pia huyo
Juu daktari anakuwa mtu wa ukweli.
The true honor.
Hata hapo kwa muda pia haki itendeke.
We want to see the true honor.
Ulituwestia muda.
Hata mimi naona aliwaestia muda sana,
Yeah, wacha daktari akuje awapee mali yenu.
Kabisa.
lazima wa compensate, si ndio?
na hiyo masaa unaona wa daktari pia aseme mali yake. Si kila siku kutunini sisi saidie.
Aseme pia
Pia
Huyu
yake.
kwanza akiwezekana atoe suruari
mwanaume.
Kwani
aseme mambo yake.
Nani alisema suruali ikitolewa ndio maneno ukweli inatoka?
Suruali gani? Ndio utakuwa unasema maana.
Mimi nitafurahia kwanza akitoa suruari.
inatoka?
Na mimi nitafurahia
Yenu ilikuwa
Akitoa suruari,
nikiona hizo vitu.
Kwani nyinyi
akitoa suruari milango zetu aenda nyumba zetu zitafunguka.
mnataka kuona vitu
Kabisa.
Oh, nikitoa suruali.
Si ati huyu ako
wachawi
Wacha
perfect sana.
wamewaambia.
tutaona
Amekaza.
Ako perfect sana.
akishafika we shall see. Yeah, we shall see the true
Umekaza.
No.
honor.
We nyamaza, we nyamaza buda.
Nakwambia leo silali nje.
Leo
Leo silali nje.
Nyamaza.
nayo mwezi lala nje.
Unajua sikuzangi wanawake.
HK hata wewe unajua leo silali nje.
Usilale nje.
Siwezi kubali ulale nje. Mtu mali safi hivi unalala aje nje?
Huwezi kubali. Mali safi, ona ameponya
Ah, we. Tina.
Freddy, unaacha mali safi yale nje bana.
Shalini, hebu muonyeshe
Hakuna mali safi
Leo mimi
vile Mungu alikuumba.
iko hapa.
nawarudishia mali yao, wapate mali yao yote.
Ah, toa mbele hizi vitu.
Na
Atoe mbele.
Na unaguza.
usiguze, si yako sahi.
Na unawaletea nani?
Si yako.
Na mbona unaleta?
Si yako.
Haiko nguze, ilikuwa tu uone.
Toa hapa.
Haya, watu wa nguvu, watu wa power.
Kuona nini?
Tuko na Dr. Mwanga hapa na amefika. Akuja apatia hawa watu mali yao.
Mali yenu mchukue.
Fred alikuwa amewanyang'anya. Na mimi nimeonelea watu wapate haki yao. Wana venye wana furaha.
Wanafurahia.
Haya, mpige makofi, mali yenu inarudi. Hapo sasa daktari.
Niwasaidie kuchia.
Wamebambika, mali yao inarudi. Mpaka anakufanyia hivi daktari.
Sana.
Daktari hujaona, umeona anakufanyia siaka siaka.
Lazima.
Sijaona HK.
HK kwani huwezi kuwa na furaha?
Haujaona? Mimi na furaha sana, mali yenu inarudi.
Yes, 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 yes.
Chukua, chukua mali.
Ah, wewe achana na mimi bwana.
Rudi bana.
Mali inarudi.
Mali inarudi.
Mali inarudi.
Mali inarudi.
Kweli.
Mali
Doctor.
Haya, sasa tupee daktari nafasi.
inarudi.
Ndio, kuna HK leo wameungana na wazimu.
Daktari, mimi nataka wapate haki yao, mali
Wazimu tena daktari.
Ndio.
yao irudi. Fred alikuwa amekula.
Sasa na nimeona umeleta documents, wapatie mali yao.
Pia mimi nataka ni mali zao ziende.
Daktari, I'm so happy.
Sikukula mali yetu.
Sio, mpige makofi kidogo kwa daktari kabla aongee. Hapo sawa daktari.
Naam, HK.
Karibu sana, uwanja ni wako.
Ndio, nashukuru Mungu
Yes.
Ndio umefurahi.
kwa uwepo wa maisha na nimetoka Tanzania na nimekuja kwa muda mfupi kwa kitu kidogo tu, alafu nitarudi niende Kongo kwa sababu kuna mama ambaye anasaidia mama rafiki yangu kwa shida za biashara ya huyo mama ndio nitasafiri Kongo niende kumsaidia na watu na usitaje
Amin. Yule anaitwa na nimtaje? Ah, na wengine na wengine akina E.
na ya usiwataje ya ule wa Karen shasema hivyo ndio
Wacha nisitaje majina. Okay. Karen, alafu kuna ule wa sio nitaje?
ya sio Kimao na watu wengi ya naenda kuwashughulikia.
Aha. Na wengine wengi. Okay. Oh, daktari.
Nimekuja tu kumaliza hii kazi alafu nirudi.
Daktari wamefurahia mali inarudi.
Ndio.
Ah, sasa msikize sasa mali inakuja. Mkuja pande moja ndio msikie vizuri. Si ndio?
Sawa.
Mimi nataka mali yenu.
Si mnajua niko saidi yenu?
Mali yenu ikikuja mimi
Kabisa.
Hapo.
nitafurahi, mkuwe na mali yenu.
Wakuwe na mali yao. Si ndio Fred?
Mimi sina shida na nyinyi. Yeah.
Chukua uzito. Kila mtu akule haki yake, si ndio?
Niko sawa. Ni kukuwa na haki.
Kila mtu akule haki yake.
Kila mtu akule na jasho lake.
Hakuna venye mtu anatoka miaka 6.
Anataka kukula pesa
Hey.
Au ulikuwa unasema
yenu.
Imagine, imagine.
mambo na magari hiyo ni zenu.
Yeah.
Hiyo ni muda ulituwestia.
Hakuna venye unaweza niwestia time.
Fred, how can you waste people's times bana?
Leo ni ile siku. Kwanza nataka hata ikiwezekana leo aende bila nguo.
Wacha tuone nani waste time ya mwingine. Let's see who wasted another person's time.
Mimi nataka kuona hizi vitu.
Uende bila nguo.
No problem. What's
Ah, daktari.
Haya, HK.
the this one?
Hizo
Hiyo sura
Uwanja ni wako.
nimemiss kuziona.
itakuwa chapo.
Yes.
Okay, fine.
Sasa watu
Nimemiss kuona hizo vitu zake.
Let's wait and see.
Sasa imekonda.
wasikize
Haya, tutulie tupee daktari nafasi.
hapa. Nimekuja na stakabadhi na hizi stakabadhi nimekuja kurudisha, ila kila mtu hapa apate haki, hao apate haki yao, Fred apate haki yao, Bahati apate haki yake yeah.
Yes, daktari. Kabisa daktari. Yes, daktari. Yes.
Kwa hiyo yeah.
Clock it hapo kwa haki mazee.
Kwa hizo hizi mali hizi ambazo nimekuja hapo ni stakabadhi za nyumba na kuna logbook ya gari na kila mtu apata haki yake. Hizi stakabadhi ni mingi, na pia vile vile kuna logbook ambayo ni ya gari. Kwa hivyo tukianza, ndio, kwa hivyo tukianza Fred, hapa kuna stakabadhi ya title ambayo nyumba moja ni ya Triza na ako na furaha ndio.
Yes, daktari. Wow. Daktari malizia kwanza ndio amefurahia yake yote. Nyumba moja unapea Triza.
Hiyo nyumba ya Triza inarudi kwa Fred. Ndio
Inarudi.
Nyumba ya Triza inarudi, yani nyumba yangu imenirudia.
inarudi kurudi ndio. Haya,
Inakurudia aje?
Wewe nyamaza.
Inarudi aje?
haya,
Asante sana daktari.
I thought tuna
Uendelee
ndio.
solve
Asante sana
kufurahia.
I thought
daktari. Ulikuwa
Haya, namba 2
Yes, daktari.
unafurahia ruka sasa.
tunaingia kwa stakabadhi ya pili ambayo ni nyumba ya Charlene. Pia hiyo inarudi kwa Fred. Hapa hakuna mchezo,
We, niliwaambia unakula chenye
I love your work, daktari.
ndio
umevuna.
huyu amefaint bana.
Kila mtu apate yake.
hatukuja mchezo.
Wacha
Haya, hapa
Huyu amefaint bana huyu.
Yes.
kuna logbook ya gari. Hii ilikuwa ya Bahati. Najua sasa anafurahia, nataka kumpatia, ndio hii, shika.
Gari yangu. Gari yangu.
Hakuna, inarudi kwa Fred. Hakuna kitu,
Mwecheche.
Na I thought tuna solve hapa hizi maneno.
ndio, hakuna.
una solve nini wewe una kitu.
Unachekea nani? Acha ufala bana.
Hizi ni zangu bro, una kitu. Si unajua una
Sina kitu na ni gari yangu.
Haya,
yako.
Umetoa pia logbook kwanza.
Si ulisema gari haisongi.
namba 4, ndio,
Pesa kwa account zinafanya.
Unataka gari imekwama?
acha tukuje namba 4.
Yes, daktari.
Pesa ambaye ziko kwa akaunti, pesa ambaye nimezisimamisha, hakuna transaction inaweza endelea.
Hai we.
Hizo pesa nilivuta kupitia dawa yangu ya mvuto, na hizo pesa hawa wanarudi maskini. Hizo pesa zinarudi, nisalimie kwa Fred.
Kwa Fred.
Haya, pesa zote HK
Yes, daktari.
We, thank you.
hawa naona wakianza kuuza,
Hapo sawa.
I told you man.
hawa wataanza kuuza njugu na hizo vitu
Njugu.
Sikia, sikia, sikia. Hakuna njugu tunauza.
ambazo wanata. Acha
Sikia, sikia.
Uko na nguvu.
Njugu gani tunauza?
sijamaliza.
Yes, daktari.
Hizo vitu ambazo wanatingisha hivi watakuwa wanaenda kutingisha huko kwa vilabu ya kwa vilabu na umalaya zidi huko
Ili wapate ka kitu.
Hao nafaa huko.
ya hiyo wanarudi kwa
Daktari, I'm so happy.
Yeah, aenda oshe choo.
street ya hawa watakuwa ndio huyu
Naosha choo, mimi nataka kuosha choo ukiniangalia.
Nikupe kazi ya udereva?
Sitaki udereva.
atakuwa huyu ya unaweza kuwa watchman ama ukuwe goon.
Nataka gari yangu irudi. Daktari.
Hawa nao ndio
Guni na mfit.
Kwanza yeye ni muda wa siasa.
Alinde hao.
ya
Daktari.
Alinde watu wake.
Daktari.
hawa waende kwa street.
Rudia hapo kwa mali ya Charlene.
Mali ya Charlene imesema
Mali zangu bana.
Rudia.
hiyo mali hairudi kwako.
Hey. Hey!
Inaenda kwa Fred. Yeah. Kila kitu, pesa zote nimefunga.
Yes, daktari.
Ndio HK.
Yes, daktari.
Acha tena niambie.
Daktari hao wanapiga kelele.
Na bado.
Ndio inaingia kwa kichwa saa hii.
Sikia, sikia, sikia daktari.
Msipige kelele, msikie mambo mingi.
Nakuheshimu sana daktari.
Naam.
Kuna zenye hamjarudishiwa, tulia, mnarudishiwa.
Najua na najua kazi yako.
Ndio.
Lakini hii mali mimi nimeundia huyu Freddy. Mbona kwani huwezi ni kwani mimi sibaki na kitu?
Hakuna kitu unabaki wewe.
Kwa nini? Na si mimi nimekuundia nimeunda hizi mali uko
HK
Daktari.
nazo.
Fred, huyu atabaki na ile bed bag, ile bed bag ambaye
Chukua.
Ile bed bag ilikuwa kwa nyumba day one.
Acha aende achukue.
Yenye alikuwa aenda atafuta hizo.
wakilala, yeah, wakilala na huyu yeah, HK, kuna
Aende uchukue bed bags. Si ulisema ulikuwa unatafuta bed bag.
Daktari.
jambo nataka kuambia hapa. Ule dada ambaye alikuwa dada ya Triza ambaye alikuwa na urafiki na Fred, huyo mwanamke nimempoteza kwa sababu alivamia huu usiku.
Yule mwenye alikupiga usiku.
Yeah,
Daktari alijuaje?
Wewe ni
Wow.
nimempoteza.
mwanga.
Mi ni mwanga na mwanga, unaona hii mwanga, unapata mwanga ndio.
Mnatupigia kelele bwana, mnatupigia kelele.
Wewe sikiza daktari, achana na hao. Acha wapige kelele venye wanataka.
Na ndio nimekuambia mi ni mwanga, na sijui sahii umeona mwanga wangu, mwanga wa ukweli, mwanga wa haki.
Nimeona.
Alafu Fred, nakuambia kwa sababu mali umepata sasa, uache ujinga pia na HK, huu mtu ache ujinga, ache
Naam daktari. Naam. Sawa sawa, nitaacha.
Umesikia?
kiburi, acha kupenda hii familia.
Acha ujinga.
Kuanzia leo nakuambia usiai tafuta hawa wanawake. Kuna mafansa ambao wanakutaka, mafansa ambao wako nje ya nchi na wanafanya kazi.
Sawa sawa daktari.
Kwa hivyo tukimaliza, wanaambia
Wananitaka?
Taunganisha mmoja.
watafute Dr. Mwanga ya tukutafutie mwanamke ambaye ako ng'ambo, ambaye anakutaka. Hawa wachana nayo.
Hawa nishaona daktari.
Sema, rudia haya maneno. Mimi kama Daktari Fred nimeacha ujinga, nimeacha kiburi, sitaki mambo ya wasichana.
Mimi kama Daktari Fred nimeacha ujinga, nimeacha kiburi, sitaki mambo ya wasichana.
Nataka daktari anitafutie msichana ng'ambo,
Nataka daktari anitafutie msichana ng'ambo.
ndio watanitafuta. Kwa hivyo ujinga uache.
Amen. Nitawasha daktari.
Kisa na maana, ule mtoto nilikuambia ni wako, na huo mtoto kulingana na kimila za Waluya, huo mtoto najua pia alinyolewa nywele na nyanya yako, kumaanisha ya kwamba huo mtoto alikuwa wako na ulimpata kabla hujaenda Paris, France.
Asante. Ni yeah. Naam, naam. Naam.
Alafu ulivyompata mama yake amekuwa akiteseka.
Nyamba nyambira Yesu mtokese pasta ndulubuto mwana wesomero pasta ndulubuto ndi mwana wesomero mali
Hichi sijui kama unajua hivyo, mama yake amekuwa akiteseka, mama huo mtoto
Hata hao walikuwa wanataka kumuua.
zote zimeenda zote ziwero chose chichire
ndio walikuwa wanataka kumua. Hata Bahati, hata Bahati
Daktari wanaimba nini?
chichire mama
wanaimba
Ati chosi sichire, oh mali imeenda.
pasta ndulubuto ndi mwana wesomero ye mama pai
ndio hawaamini. Kwa hivyo HK Fred, sasa nataka nitakuletea bibi yako.
Yes, daktari.
Ya, kuna mambo mengi sana yameendelea, lakini huyo bibi bali yako namleta ule bibi ambaye alikuwa
Naam. Nitashukuru daktari.
Mwenye alizaa na yeye mtoto.
mwenye alizaa naye mtoto,
Alafu daktari nilikuwa naomba mkinge sababu wanataka kumuua.
ndio ndio namkinga.
Wametuma huyu aende amkule mpe poison.
Walikuwa wametuma huyu, haiwezekani. Bali yako hakuna mabaya itaendelea. Huyu akitoka hapa ataenda mpoteza.
Baha men
Yeah.
Hakuna kitu anaweza cheza na huyu mwanamke ambaye ni mwanamke pekee ambaye alikuzalisha.
Asante daktari.
Kwa hivyo hakuna kitu ambaye itamfanyikia.
Asante daktari.
Nikitoka
chichire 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 mama kwenda sasa.
hapa tukipatana, huyo mwanamke na kumleta, hata kama mtakuwa mmeoana, mtakuwa mnasaidiana.
Naam daktari. Naam daktari.
Kwa hivyo hata nikimleta nitamsaidia, kwa sababu hawezi teseka na mali ziko.
Naam. Naam.
Hata kama hutamuoa, unatafuta bibi, lazima bibi
Naam. Nitatafuta bibi.
Daktari
ambaye ni bibi mama akae maisha mzuri ya hata kama utamuoa HK.
akae maisha mzuri. Daktari, niko na request daktari. Ama daktari si angemuoa tu bibi wake juu ako na mtoto wake.
Hapana, huyu nimesema kuna fana wanamtafuta.
Daktari, sasa kuna fan na kuna bibi yake malizana naye mtoto daktari, uone kama hiyo.
Aya, acha tuulize Fred. Fred, huyo ambaye alikuzaa utamuoa ama ajibu usikie.
Twimbe
Wewe mwenyewe achague.
Imekuwa long time daktari, siwezi sema kwa
Ndio,
Na
sababu ni muda mrefu hatujaonana naye. Sasa sijui hali yako kama bado ananipenda ama hapana,
lakini daktari si ako na mtu. Daktari sema tu acha nikwambie.
ama labda ako na mtu.
Daktari, nimekuuliza hivyo ndio useme ukweli, lakini daktari hataki kukwambia. Huyo dem aliolewa kwingine na ako na mtoto mwingine na mtu mwingine, yani alisha move on.
ndio,
Huyo mtoto venye alipeana sister yako, yeye alitoka. Unajua alikuwa anatishiwa na huyu.
ndio,
Wakati walikuwa wanampatia threats, anataka kumuua, anataka kumuua nini. Hii kuanza jana, imeanza 7 years ago. After alipatiwa mtoeni nini, akaenda kujifanya mtoni wake, ndo akachukua. 2 years later akapelekea sister yako. Unaona? Akakaa na sister yako, wakaanza kumuwinda. Sasa juzi hivi venye walikuwa wanaanza, oh, sijui nini, atume huyu aende sijui amkule nini. Ni njama ya kutaka kumuua, kumpoteza, but as a matter of fact that lady is married to someone else.
Married,
And that is what daktari anakwambia wewe sasa unapewa, unafaa uko open, uko free, free molecule. Lakini usikuwe na haraka.
Sahi yako single.
Lakini ningependa
Watu wangu wale ambao mnataka Fred, mi naongea ukweli, si mmenitumia message, nitafikisha, lakini maamuzi itakutoka kwake.
HK, lakini
Wacha tutaona juu mapenzi pia inakuja kwa mpango wake.
Ndio.
Huwezi
Ndio.
Yes. Kuna jina yangu nimesikia mahali hapa chini,
lazimisha.
si umesema unatusaidia jamani.
si nimewasaidia mmepata haki yenu.
Umetusaidia tumepata haki yetu jamani.
Mtoto, kuna kitu tumepata.
Hebu kuna haki.
Daktari, mimi najua unaenda Kongo ama sijui ni Tanzania.
Naam. Yeah, naenda Kongo.
Sina nyumba.
Naomba sana uende vizuri daktari, lakini
Ndio.
Nimelala leo kanisani.
usitusahau.
Sawa sawa.
Siabudu nionewe huruma, sina pa kwenda.
Tutakuwa tunaongea.
Ututumie mtu akuja atusaidie,
Naomba hata nguo.
Ndio.
yaani upige simu tusaidike huku tukiwa na
Sina hela za kurudishia nimehaya.
Lazima, lazima.
shida. Sawa daktari.
Na Fred, ndio,
Nisaidie. Naomba usaidizi wenu fani.
Daktari huyu anataka apewe live. Daktari amekwamilia Fred, anataka Fred aingize.
ndio.
Naomba, niko chini ya miguu zenu, mnione tu.
Haiwezekani hizi tabia,
Daktari
Huyu ataniangusha.
acha ende auze njugu.
anataka kunyonya daktari.
Kunyonya nini HK?
Sina mbele wala nyuma.
Daktari si unaona mahali ameweka kichwa, anataka
Mamangu
Fala ale,
kuchukua.
amenikataa mbele ya umati.
hapana.
Sasa yeye pia amenikataa.
Unajua,
Ameniambia nisiende hata kwake, hata mimi si mtoto wake.
Pesa ni mbaya bro. Hii yote ni juu ya pesa hii. Ni juu ya mali.
hapana.
Nionee huruma, munisaidie,
Nani Fred, shika hizi.
Asante sana daktari.
mnichangie hata nyumba tu ya
Haya,
Asante sana.
kurenti.
asante sana, Mungu akubariki, mali yako imerudi na chochote ambacho
Asante. Asante sana. Asante sana.
Hata kama ni ya
utakuwa unafanya kikafaulu.
Naam. Naam, asante sana daktari.
Aya, hakutakuwa fala au utakuwa zuzu.
Asante. Naam.
Nimekufungua mambo ya wanawake,
Amen.
Nisaidie.
Amen.
wacha, tafuta
Nitawacha.
Kuliko hata kama ni biashara ya njugu
mwanamke ambaye ako na pesa.
Amen.
Ya, so uko na
nitauza,
Amen.
pesa
Niko nayo.
kuliko niende kwa street,
HK ako na pesa,
Daktari. Yeah.
kuliko niende kwa street.
atafute hata mtu ako na pesa.
Naam.
Na
Mnisaidie,
Wa class yake.
pia ule mwanamke ambaye mmezaa na yeye, hata kama ameolewa, Fred, sikiza, ule mwanamke ambaye mlizaa naye mtoto,
mnisaidie, naomba usaidizi wenu. Niko chini ya miguu yenu fans, niko chini ya miguu yenu, nisaidie,
Naam.
hata kama ameolewa ama ako kutu kwingine, huyo umsaidie. Na pia ikiwezekana ile zawadi, lakini sikukwambia venye utaona ile Prado, ile gari ulikuwa unataka ni ngoma pia, mtu ambaye alikuzalia
Nitamsaidia.
mnisaidie
na amkumbuke.
Amkumbuke.
mnisaidie,
Nitamkumbuka.
Ya, kama ile zawadi hawa ile zawadi hawa wakustahili kupewa, tabia zao ni mbovu
hata kama ni kuuza njugu nitauza njugu, nitauza njugu, nitauza njugu.
Naam.
au wameoza. Kwa hivyo ile zawadi naomba upatie ule
Unaona
Baby mama.
baby mama.
tumepata
Nitampea daktari.
Ndio.
Umeshasema mimi hivyo,
Ya, ya,
Ya
nitafanya hivyo.
ya,
juu ilikuwa ni gift.
Ni
A gift should remain a gift.
ya, ilikuwa ya,
Oh my
remain a gift.
ya,
God.
Then for the rest of the things, labda kama ni mambo itakuja na mtu
ndio, ndio,
Nilikuwa naniona
mwingine baadaye
Utajua.
nabadilisha
kidogo.
ndio, ya.
wig kila siku, wig mpya, wig
Na HK,
Daktari.
mpya.
mimi sana naondoka,
Leo narudi wapi?
Wewe unachomoka.
na nachomoka.
Daktari, nakuja kabla uende.
Ndio,
Ningeomba kuongea na wewe kidogo 1 2 3. Nashukuru sana umesaidia Fred.
ndio, ndio.
Fred is a happy man.
Na pia nilikupea zawadi.
Ai, jamani.
Nashukuru sana daktari, hata nilikuwa nimesahau, niliambia fans.
Ndio, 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 ndio,
Thank you so much doctor kwa kunipa simu kali, ndio hii inamulika hii video. Watu wangu, you can see my videos have changed kutoka jana, napiga best quality videos.
ndio, ndio, ndio,
Daktari gave me Samsung S25 Ultra. You can check the price uone ni pesa ngapi.
ndio.
Dr.
Ukiwa mchafu,
Freddy, wewe utanipea gani?
Pia mimi niko na neno. Ngoja kidogo.
Lakini sitaki kuomba gift. Wewe mwenyewe unajua kenye utanifanyia.
Mimi kwanza nachukua fursa hii kukushukuru HK kupitia kwako. Nimesaidika. Nilikuwa nadhani ninapendwa, kumbe sikuwa nimependwa.
Bure kabisa.
Mwisho wake ningetokomea hata nikufe. Alafu Dr. Mwanga, I honestly thank you for what you have done to me. Continue doing to other people also.
ndio, ndio, asante.
Alafu HK na Dr. Mwanga, mimi ndawapanga. In fact tukitoka hapa mimi nawapanga immediately.
Haina tatizo. Ndio,
Yeah, nawapanga immediately ndio muone uzito ambao umenifanyia pia kwenu uwe na manufaa.
ndio, ndio, ndio,
Yeah.
Nimeshukuru sana.
Fans wangu watu 10, credo ya 200 200, 10 people. Hiyo nitawaelezea venye nitapeana. Nitapost status ama nitapost kwa community tab ya YouTube. Wewe kama wewe ni fan wangu super, utajua ni saa ngapi napeana.
ndio,
Kwa ile kitu ndapewa mimi sitaki kujua ni ngapi. Watu 10 nawapatia credo ya 200 ama sapa ya 500, so uchague.
ndio, yeah,
Si ndio daktari? Mimi napenda kushare. Ukinipea napeana, usiponipea bado nitapeana juu nishaahidi, lakini najua
ndio,
Nitafanya maneno.
tutaongea.
yeah, starehe Fred,
Asante sana. I'm very happy.
Weka kando.
Yeah.
starehe weka kando, wanawake Tawe eka kando.
Nimeweka kando. Tawe nimewacha.
Yeah, hizi mali ni zako.
Naam.
Na daktari, Mzee wake alienda wapi?
Ndio.
Wewe sio dad, mnaongea ama mbona umemtoa kwa kamera?
Dadi
Mzee alishika 500K aka
unaelewa mzee vile alisema nimefuata sijui ya wangu, anaelewa kila kitu sasa hana wasiwasi.
Ndio.
Oh, ana shida anasema
Anajua kijana ako tu sawa.
Alipangwa, nashukuru.
daktari, tangu mzee apangwe 500,000.
Atapigana vita vyake.
Ndio.
Mzee nilimpigia simu akaniambia, ah, ndugu yangu mimi niko Blue Marlin Hotel Malindi, mimi nisharudi huku.
Ndio.
Nikamwambia ni sawa.
Ah, naam.
Daktari. Sasa huyu si atang'oa Fred ile kitu. Anaingiza mkono wapi daktari?
Nataka chalani.
Acha niwape adhabu ya mwisho sasa. Hii acha ikuwe strong.
Daktari,
Yeah.
Tungetulia tu.
mimi nataka kuomba kama HK usiwaadhibu.
Nilikuwa nataka kuwapa ile.
Ushachukua kenye tulikuwa tunataka.
Ndio.
Si daktari uliniambia adhabu unapea watu
Naenda ujifunze.
Ndio.
ndio wapate wasome lesson.
Ndio.
Sasa hiyo wamelearn daktari.
Ndio.
Just let them be.
Yeah.
Usiwapunish, waache tu wakienda wahangaike huko.
Ndio.
But mi najua ipo siku tutakutana.
Ndio.
Kwa sababu mi najua tutatafuta huyo baby mama wako, lakini next time.
Ndio.
Mungu ni
Kwa saa hii kwanza weenda utulie, enjoy mali yako yenye
Ndio.
kwa sababu
iko within.
Ndio.
nimeingia kama vitu zimekuwa mingi.
Mambo ilikuwa mingi, now you can relax.
Pelekwa mbio, sasa ni relax, mahali iko sawa.
Mali iko.
Unaona dada ya Triza alivyomchoma, alimtandika usiku.
Akamtandika uso daktari.
Paka roba. Mimi nashangaa.
Ilikuwaje? Hebu pia daktari hiyo story venye ilikuwa kwanza. Daktari anajua lakini.
Najua daktari anajua.
Ndio.
Sasa mimi tukatoka saa 9 vile nilileta hiyo brother, tulikuwa ni kujifanya fanya hiyo siku. Yaani kuwapima ndio wao waone vibaya hawa hao.
Ukajifanya unampenda ndio hao wasikie vibaya.
Ndio. Oh, ulikuwa
Sasa jioni
Wala wapima.
unawapima, ndio. Yeah.
saa 9 hivi tukamaliza, alafu saa 10 na tukaenda mahali burudani kidogo, mimi nikaingia kulala.
Ndio. Ndio.
Sasa tumelala hivyo, kumbe alikuwa anaona chat na mwingine na jamaa fulani tu mwenye sitataja. Alafu akaona wao, kumbe nilikuwa namchezea, nilikuwa ndio nawaonyesha hawa ndio waone vibaya. Sasa akalala, kumbe alikuwa analala, lakini anajua huyu sijui mawazo ilimshinda.
Akilala ni deal na yeye.
Niliamushwa tu na kitu pa, nikashangaa nini kuku papa, ikakuwa hivi.
Unaona hii kesi yake ni kama ile ya Brenda.
Yeah.
Na Brenda amerudi, sasa nasikia anataka kuoa na hajaniongelesha.
Amesema anataka kufanya kwanza yeye mwenyewe, kikiumana atakutafuta.
Yeah. Tafakari hayo.
Daktari.
Tafakari hayo.
Asante sana. Saidia microphone daktari, safari njema. Lakini nakuja ndio nikuone dakika 5 daktari. Watu wangu nawapenda sana. Mimi sipendi kufanya mkutano ambaye daktari ameshafunga. Daktari ndio baba yetu, akishafunga amefunga.
Amefunga.
Nyinyi kwa sababu sisi wote ni binadamu. Kwa sababu sisi wote ni binadamu. Nitakupatia 5000. Halo. Na waongeleshe kama mtaki niweke pesa yangu. I'll give you 5000. Are you okay with that? Wewe ndio anza kabiashara kadogo. Uko sawa nayo? Uko sawa? Nitoa sauti.
Niko sawa.
I'll give you 5000 ujipange nayo ufanye kabiashara. Sawa?
Sawa.
Ya kukusaidia. Na mwache kukimbizana na watu.
Usikimbizane na mtu kucheza game yake.
Haya. I'll give you 5000. Fanya kabiashara kako kadogo. Is that okay with you?
5,000 out of millions, right? Umewaste bro, umewaste chance.
Uko sawa ama hiyo ni credit kwako?
Akiringa
Saizi hauna kitu.
Itanisaidia, itanisaidia kidogo.
si lazima.
Itakusaidia. I'll give you 5000.
Akiringa wachana na yeye.
Sawa?
Sawa.
Na ikusaidie. Charlene, I'll give you 5000.
Wezi ongeze ikuwe 10,000.
Eya. Watu wangu huyo nataka ikuwe 10. I want to give you 5. Are you okay with 5?
Kidogo lakini ni sawa.
Nataka kuwa mwizi.
Kidogo lakini ni sawa.
Nataka kuwa mwizi.
Hiyo ni yangu ya utu. Si haijatoka kwa Fred. Ni ya utu.
Amezoea millions.
Amezoea milioni, ananiambia ni mdouble ikuwe 10. Yaani hata paka badala achukue kwanza hiyo.
Kwani una bargain? Ana bargain zawadi.
Imagine, badala achukue kwanza hiyo.
Umezoea vibaya wewe.
Sasa iko hivi. Twendeni niwanunulie chai kidogo, niwakulishe. Niwalishe.
Ama sijui nifanye aje niwanunulie chai.
Fred, fanya hivi. Twende wabaye chai kidogo. Amkeni. Amka, amka.
Twende mkunywe chai.
Kufe njaa siku zingine huko.
Twende mkunywe chai.
Mkunywe chai na niwapatie 5K 5K, hiyo ni 15,000. Ningepea fani moja hapa 15K. Lakini nataka niwapatie nyinyi 555 mjisukume nayo kwa sababu watu wangu si ni hivyo.
Kuambia.
Watu wangu nawapenda sana. And then Fred awapatie chai, mkae kwa Prado mara ya mwisho.
Na mkiringa pia si lazima.
Na kama mtaki you can remain there. Guys, we love you so much. Thank you so much. Na watu wangu, najisikia mtamu watu wangu. Kwa nini? Tulianza channel fulani inaitwa Amina Gray Channel. Guys, yule ni yule intern wetu ambaye tulikuwa tunamfunza kazi, mimi na Dr. Mwanga. Tukaenda naye mpaka Mombasa, akafanya kazi 1 2 3, akaona practical kwa maji, akanililia sana kwa sababu nilikuwa karibu na bebo na maji, lakini singeweza kwa sababu kulikuwa na Mwanga. Tukarudi Nairobi.
Nikampatia nafasi 1 2 3, mkasema correct hapa hapa na hapa. Watu wangu, yeye ndo anafanya kesi ya Brenda and mimi kama godfather I'm proud because watu wangu, ile love mmenipatia kwa kumsupport, it is unmatched. Nawapenda sana watu wangu. Sasa unajua nini? Hapo kesho, kesho yake au kesho yake hiyo ingine, mambo yanachemka zaidi, maana kuna mtu ameshanitafuta, lakini hatujamalizana na mambo ya Freddy. Kwa nini? Baby mama, kuna story niko nayo bro, nitakuambia. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video, na usisahau kupitia kwa ile channel fulani inaitwa Honest Show. Najua mnashindwa hii Honest Show inakuanga ya HK. Maswali yenu kuna siku nitawajibu, lakini kwa sahi just go and subscribe, maana pia pale kuna mtu anakuja after 2 ama 3 days. Ama naona gani watu wangu? Nawapenda sana. Bye bye for now. Twende kwa Prado.
Twende.
Kujieni 5K na soda.
Oya, mnataka soda ama 5?